Au leo anapangiwa kuongezwa mshahara, sasa unapeleka information kidogo na bosi anakuambia kwamba nilikuwa nikuongezea mshahara lakini naona kwamba sitakuongezea saizi. Nashinda kuliendaje? Maana kuna monitoring spirit ambazo ziko pale ambazo zinachunguza baraka zako na zinafunga.
Zinasikiliza boss ikisema, na leo tumekaa muda mrefu bila kupromote Pastor Joan, bila kumuongezea mshahara. Kesho lazima nimuongezee mshahara.
Mshahara.
Sasa ile napanga hivyo, kumbe monitoring spirit imesikia. Inaenda tena. Inasababisha sasa Pastor Joan akose makosa.
Ndio hiyo sasa.
Mambo inaharibika.
Kwanza sasa hizo Pastor Mbugua hata ongezewe mshahara ni kazi unavutwa.
Paka bosi anakuambia hata nilikuwa nimepanga nikuongeze mshahara lakini nimekasirika. Vile umepika chai vibaya hivyo. Vile umeleta file, vile uko na confusion, hata sitakuongezea mshahara. Kumbe ni pepo ilienda ikasababisha.
Kweli.
Paka inaweza enda ificha file. Unaitisha file yako, unajaribu kutafuta file haupati. Kumbe hiyo spirit ilienda ikaficha file ili bosi akasirika na wewe.
Kweli.
Ili aseme hata nilikuwa nimepanga nikuongezea, hata sitakuongezea. Unaona? Monitoring spirit zina frustrate deal zako. Unapanga unasema leo kuna mtu anaenda kukutana, hiyo client nakwambia deal itakuwa mzuri. Sasa ile unapanga simu inapotea. Monitoring spirit imesikia unaenda kupata deal mzuri.
Wewe Pastor Mbugua unakumbuka zinaharibika.
Hata simu zinaharibika.
Unakumbuka yule dada ambaye alifanyia ukombozi kwa madhabahu na mtumishi wa Mungu, alikuwa anapanga kufanya harusi. Lakini zile anapanga zile mipango za kufanya harusi, jini ikatuma kama monitoring spirit. Inasikiza. Wanasema kwamba harusi ni siku fulani, tarehe fulani, mipango zao ni hivi. Kumbe mahali wanapangia mpango zao, kuna monitoring spirit ambayo inasikiza. Lakini baada ya kupanga zote, pepo inasema kwa yule dada ya kwamba hata huyo boyfriend wake hata alienda vile alienda kurudi. Na mmepanga harusi Pastor Mbugua.
Unaona sasa.
Yaani mtu anaenda anaenda kabisa.
Imagine.
Mpaka ana shida kwani kumeendaje? Kumbe kuna tayari adui ametuma monitoring spirits ambazo zimekuja kusikiza information yote. Sasa wanapokuwa kusikiza hizo information wanapeleka katika madhabahu zao pale. Wanasema kwamba hizi mipango zao zote wamepanga tunapangua.
Tuharibu.
Unaona?
Mpaka zinafushika hata network ya simu. Unapiga unasikia mteja wa nambari unaopiga hapatikani.
Hapatikani.
Kumbe ni destiny connector wako. Lakini leo hebu sikia katika Job chapter 1 verse 6 inasemaje? Maandiko Ayubu 1 mstari wa 6 inasema siku moja wana wa Mungu walikwenda kujionyesha mbele za Bwana, shetani naye akaja pamoja nao. Imagine mpaka huko mbinguni malaika wanaenda kukutana mbele za Mungu. Mamonitoring spirits zinaenda, shetani anaenda kunyemelea hapo kusikiliza vile wanaongea. Anaenda kusikiliza vile wanaongea.
Yaani shetani anaenda mpaka mahali kuna malaika.
Imagine Mungu ameita malaika. Kuna general meeting huko mbinguni. Malaika wote wakuu, shetani ananyemelea anakaa pale.
Wakuje.
Anasikiliza. Kumbe naye Mungu anamuona. Akamwambia, we, shetani unafanya nini hapa wewe? We, monitoring spirit unafanya nini?
Sasa mimi na Pastor Mbugua, kama shetani anaenda mpaka kwa Mungu kusikiza, na mwanadamu je?
Imagine. Ati asikilize vile malaika wanaambiwa. Ndio naona ya kwamba hata katika ndoa mnapanga mke na mume mambo yenu. Kumbe kuna kapanya pale kanasikiliza. Kanakaa hivi, kanasema, mnapanga nini? Sasa ubaya sisi hatuoni, lakini Mungu alio.
Alafu Pastor Mbugua unasema kwamba kuna panya kwa hii nyumba napea dawa lakini ikufi.
Haikufi. Unawekea mtego.
Hakuna.
Inaangalia mtego inasema, utajitega wewe mwenyewe. Inapita tu inaenda. Kwa sababu nini? Inasikiliza. Kila discuss mna discuss inasikiliza. Kama sio panya umetumiwa kamende. Kamende tu kanazunguka tu. Sasa ile mnaongea kanakaa pale, kanakaa na kabuti yake kapiga pa pa pa.
Acha nikwambie Pastor Mbugua, nakumbuka ndugu alifunguliwa, alikuwa na kunguni kwa nyumba.
Imagine.
Akileta tu mwanadada kwa nyumba, kunguni zinakata.
Hujasema vizuri. Sema wakipanga kwenda Mombasa raha. Kukuni nakuja. Nasema wacha kwanza nijikune. Nimeuma huku. Acha nijikune.
Yaani Pastor Mbugua, adui anakumonta. Yaani hata mpaka sasa uko na mwenzao katika kwa kitanda.
Imagine.
Yaani mkitaka kuanza hiyo shughuli zenu, kunguni inakuja.
Iko hapo inakuuma na sio moja, zinakushambulia zikiwa nyingi. Mpaka nasema wacha kwanza tuahirishe hii ibada, ibada tuahirishe kwanza.
Ndio maana mpenzi msikilizaji, uko kwa nyumba mende zimejaa, unaweka dawa zikufi. Kwanza zinaona, ngoja ukiweka dawa ndio zinaongezeka hizo mende.
Inaongezeka zaidi.
Kunguni zimejaa. Hizo kunguni pale zimeleta umasikini, zimechunguza baraka zako. Yaani kile unachopanga kinapanguliwa. Maana hiyo si kunguni ya kawaida. Mimi ndugu ambaye alifunuliwa katika madhabahu, Alikuwa nyumba yake ilikuwa imejaa kunguni. Akata mwanadada pale, akimleta leo arudi, maana unajikuna saa ngapi? Mapenzi ni saa ngapi?
Hata kuna zingine, kuna mwingine dada walikuwa wamepangiwa kwamba mwezi fulani wakipata mimba watapata kijana, na hiyo kijana ndiye atakuwa destiny wao, atakuwa yani ataleta ukombozi, atakuwa kiongozi mkubwa, atakuwa bilionea. Kwa hivyo nilikuwa amebeba nyota hiyo familia.
Hiyo familia.
Kumbe nao monetization wanajua. Sasa sasa wanaenda kuanza ibada, kuanza kwenda Mombasa raha. Hiyo monetary spirit inaenda kwa watoto, inaanza kuwachuna. Katoto kanalia ngwe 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 ngwe, na sio moja. Sasa mnasema wacha kwanza tukatuliza watoto. Mama anachukua mtoto mmoja anambembeleza, naye bwana anachukua mwingine anambembeleza.
Anambembeleza.
Wanaenda wanapata usingizi, wanalala. Wanasahau walikuwa na ibada. Sababu nini? Monitoring spirit. Kwa hivyo nataka kukuambia, ukiona monitoring spirit zinakusumbua hivyo, zimetumwa, na ili zitumwe kuna madhabahu imeinuliwa.
Kweli kabisa.
Hebu sikia katika Numbers 23 verse 23 ili uelewe ya kwamba attack zote za kishetani, ujue kwamba kuna adui ameinua madhabahu. Na ndio naambiaga watu ya kwamba siku hizi huwezi enda kushambulia mtu ambaye ako na bunduki, unachukua kijiti ati mpigane na yeye. Ako na bunduki nawe uchukue kijiti. Utapigwa hata kabla hujasonga mbele.
Kweli.
Kwa hivyo kama adui ako na bunduki, lazima uchukue bunduki.
Bunduki.
Inamaanishaje? Adui akitoa sacrifice, nawe toa sacrifice.
Kweli.
Adui akiinua madhabahu, nawe inua madhabahu.
Madhabahu.
Vita ni sacrifice versus sacrifice.
Sacrifice.
Na ni altar versus altar. Hebu sikia. Hebu anzia tena Numbers 23, 22 verse 6 ili uelewe msikilizaji ya kwamba ili madhabahu inuliwe, inainuliwa ili kukuangamiza. Hata hizo monitoring spirit zinatumwa ili kukuangamiza. Hebu sikia Numbers 22 verse 6.
Numbers 22 Verse 6. Now come and put a curse on these people, because they are too powerful for me. Perhaps they will be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that whoever you bless is blessed, and whoever you curse is cursed.
Sikia, kuja ulaani hawa watu, kuja ulaani hii familia, hiyo familia ya umasikini, kuja ulaani hawa watu wasiwahi pata kazi hata wakisoma namna gani.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo kuna adui anatuma laana, na ili atume laana, hebu sikia verse 40 inasemaje?
Numbers chapter 23 verse 40.
22 verse 40.
22 verse 40, Balak sacrificed cattle and sheep and gave some to Balaam and the officials who were with him.
Ehe, unaona? Kwa hivyo laana haitumwi tu na mdomo. Kuna sacrifice ilitolewa. Ndio unaona leo tunatoa sacrifice kuangamiza hao maadui.
Kuangamiza maadui.
Na pia verse 23, chapter 23 verse 1 inasemaje?
Numbers 23 verse 23. The Bible, 23 verse 1. Balaam said, "Build me 7 altars here and prepare 7 bulls and 7 rams for me." Verse 2, Balak did as Balaam said, and the two of them offered a bull and a ram on each altar.
Hebu sikia. Alimwambia nijengee madhabahu 7.
Madhabahu. Hey.
Nijengee nini? Madhabahu 7.
Madhabahu 7.
Kwa hivyo nataka kueleza ya kwamba adui kuchinja amechinja. Na ili kuchinja anachinja ili ya kuangamiza.
Ili kuangamiza.
Na pia adui anainua madhabahu. Sikia, hawa waliinua madhabahu ngapi?
7.
7. Ili kuangamiza Waisraeli. Lakini sababu Israeli alikuwa amejihami. Hey, kama leo nataka ujihami leo. Sikia vile Mungu alisema katika Numbers 23 verse 23. Alisemaje?
Numbers 23 verse 23, there's no divination against Jacob and evil omens against Israel. It will now be said of Jacob and of Israel, see what God has done.
Unaona? Hakuna uchawi unaweza tendeka dhidi ya Israeli.
Kati ya
Hata wakichinja, hata wakiinua madhabahu, haitawezekana. Kwa nini? Israeli alikuwa amefanya yote. Ninakwambia leo unakuja na dhabihu aina mbili.
Kweli.
Unakuja na dhabihu ya kudedicate maadui.
Na kuinua.
Sema Mungu, kupitia hii sacrifice, angamiza maadui wangu wote. Na kila shimo amenichimbia waingie wenyewe.
Wenyewe.
Na kila mara ananibirigishia hizo laana ziwarudie wenyewe.
Wenyewe.
Na pia leo tunainua madhabahu. Tunakuja na dhabihu ya kuinua nini? Madhabahu dhidi ya maadui zetu na dhidi ya monitoring spirit zile wanatuma.
Kweli.
Maana Mungu amesemaje? Hapo tulisoma awali katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12 amesema nitaua miungu zao, nitaangamiza miungu zao.
Zao.
Kwa hizo masiri wanakutumia. Imagine, ndugu uko na mume na unatumiwa spiritual wife, inakushughulikia.
Imagine.
Dada uko na mume, Unatumia ma spiritual husband zinakushughulikia mpaka wakati mume anakuambia mnataka kwenda ibada, unamwambia mimi nauma na kichwa. Na sio kuuma na kichwa, ni sababu umeshughulikiwa tayari. Umeshashughulikiwa.
Unaona Pastor Mbugua? Yaani hizo monitoring spirits zimekuja kama spiritual husbands, zinaangamiza mpaka ndoa, zinakamata baraka zako. Unaona una madhabahu leo kinyume na monitoring spirits. Hizo madhabahu zao ambazo wanatumia kutumia hizo monitoring spirits, kuna zile power. Unapoinua madhabahu kuna nguvu enda katika hizo madhabahu inamaliza, maana ni altars versus altars. Sacrifices versus sacrifice. Maana kupitia sadaka ambayo waliweka pale, na unatumia sadaka leo kuinua madhabahu. Na unapokuwa unajua, unaweza sema kwamba mimi siko kanisani, umbali sio kizuizi. Unaweza kuwa kule, uko kule ng'ambo, uko kule ushago, uko kule mahali ambapo huwezi fikia kanisa. Maana tumeona ushuhuda, mtu anainua madhabahu kupitia paybill. Anainua madhabahu kupitia kwa dedicate maadui kupitia paybill number. Na mahali ulipotaka kujua kutuma sadaka yako sasa asubuhi ya leo tu sasa hivi kupitia paybill number ambayo ni 651447. Paybill number ni 651447. Account name ni JTM. Yule ambaye anataka kutuma sadaka kupitia M-Pesa namba ni 0701036690. 0701036690. Maana usiwachwe nyuma leo. Ile maroho zinakuhangaisha. Maana huwezi jua ana anakuchunguza katika biashara zako. Unajua anakuchunguza katika hiyo kazi ambayo unaifanya. Maana unapanga mipango zako lakini hazitimii. Maana mbona hazitimii? Maana monitoring spirits ndiyo inapangua mipango zako. Anaweza kuwa unaishi peke yako, unasema kwamba mapastor anaongelea kuhusu roho za kuchunguza, niishi peke yangu. Ukiishi peke yako ukipanga zinajua. Najua tu anapanga kitu fulani, zinabomoa. Na usiwachwe nyuma leo, ungana nasi kupitia paybill number, kudedicate maadui, kuinua madhabahu ambayo inafunga baraka zako. Hizo madhabahu ambao wanatuma, hizo roho ya kuchunguza, huwezi pata ndoa. Ukienda kukutana na mchumba wako baada ya siku chache, mkutana leo, kesho ni mteja. Haya, unapofanya mpiga pango, unapanga harusi, upelekee mahari, ufika mahali mama anakuambia hata siwe nilikuwa nimechagua. Inapanguliwa. Maana kwa nini tayari monitoring spirits imepeleka information katika madhabahu zao. Na unapoinua madhabahu kinyume na hizo monitoring spirits, hii madhabahu inabomolewa, inaangamizwa na Mungu. Maana umeweka magano, umeinua hizo madhabahu, umeinua madhabahu ya Mungu ili kuangamiza hizo madhabahu za waganga na wachawi. Pastor Mbugua, unajua monitoring spirits, unapoishi katika monitoring spirits zinakuangamiza zaidi. Maana kwa nini? Inapeleka information direct. Yaani inajua tu Pastor Mbugua leo anasema kwamba anataka kupitia mahali kuna plan zake zimeiva, zinatangulia huko.
Wanatuma mikora huko.
Mikora Inakushambulia huko.
inakushambulia.
Sasa unaona inapeleka information haraka haraka. Maana kwa nini? Zile madhabahu ambazo umeinua ziko na power. Inasema sasa huyu amepanga fulani, naenda zinakuja.
Unajua maana zinakuja, zinakuattack na njia nyingi sana. Zinaweza jua ya kwamba leo ile dini unaenda kufanya ni mzuri. Zinafanya ugojeki.
Kweli.
Unaona? Kwa hivyo hizo monitoring spirits zinaletwa na adui. Ndio leo tuna dedicate maadui ili Mungu akawaangamize, na pia tunainua madhabahu dhidi ya maadui zetu.
Kweli.
Maana shida zingine haziendi unless uinue madhabahu. Angalia wakati tauni ilikuja huko Israeli na ikaanza kuua watu. Ikaua watu 70,000 in one day. Daudi alijaribu kuomba, haisikiki, bado shida inaendelea.
Inaendelea.
Mpaka Mungu akatuma nabii. Kama vile Mungu ametuma nabii Apostle Peter Manyuru. Akaenda akamwambia, enda waambie Daudi aende kwa kiwanja cha Arauna akanijengee madhabahu, na hapo ndio nitakomesha tauni. Hapo ndio Daudi, ingawa alikuwa mfalme, alikuwa na mashamba nyingi sana Israeli mzima, lakini hakugusa shamba yake. Mungu hakumwambia chagua moja ya shamba zako. Alimwambia enda specific. Hebu sikia verse 18, hebu anzia verse 15. First Second Samuel chapter 24 verse 15.
2 Samuel 24 verse 15. So the Lord sent a plague on Israel from that morning until the end of the time of designated, and 7,000 of the people from Dan to Beersheba died.
Sikia, tauni imekuja imeanza kuua watu. Verse 18 inasemaje?
Verse 18, on that day God went to David and said to him, go up and build an altar to the Lord on the threshing floor of Araunah the Jebusite. So David went up as the Lord had commanded through Through God.
Unaona? Alimwambia enda kwa kiwanja cha Arauna unijengee madhabahu.
Ehe.
Hapo ndio nitakomesha tauni.
Tauni.
Unaona? Kwa hivyo nataka uelewe hapa, hakuambia Yakoba chukua shamba yako yoyote ujenge madhabahu.
Madhabahu.
Mungu ako specific. Na ndio unaona katika Deuteronomy chapter 12 verse 5 amesema edeni mahali nimetia jina langu hapo.
Hapo.
Mahali nimetia jina langu wapi? Hapo. Hapo ndio nataka unijengee madhabahu. Hapo ndio nataka ufanye dedication. Hapo ndio nataka uinue madhabahu. Unaona? Ndio unaona Mungu ameongoza nabii akamwambia Daudi, enda kwa kiwanja cha Arauna.
Arauna.
Pia Mungu amenenea nabii Apostle Peter Manyuru akamwambia enda waambie Wakristo wakuje hapa katika madhabahu ambayo nimeandaa na nimetia jina langu Na iko hapa jijini Nairobi.
Pale.
Kuna madhabahu imetegwa na Mungu. Mungu ametia jina lake. Madhabahu ya Jesus Teaching Ministry iko hapa Central Press hapa jijini Nairobi, mahali kunaitwa Donholm ama Doni. Hapo ndio Mungu ametia jina lake wapi?
Hapo.
Hapo. Hapo ndio kiwanja cha Arauna. Na hapo ndio Mungu anasema kwamba ukitoa dhabihu yako nitasikia ombi lako.
Kweli.
Maana kweli Daudi alienda na akanunua huo uwanja. Alipoununua akajengea Mungu madhabahu. Sikia verse 24 inasemaje?
2 Samuel chapter 24 verse 24.
24
But the king replied to Araunah, "No, I insist on paying you for it. I will not sacrifice to the Lord my God a burnt offering that cost me nothing."
Unaona? Hata Arauna alikuwa amemwambia wewe kiwanja nimekupea bure, hata dume za kuchinja nimekupea bure, Kuni, wafanyikazi wote ni Akasema hapana, sitaki kutolea Mungu dhabihu ya bure.
Bure. Ni bure. Aha.
Lazima inighari.
Mgharimu.
Niambie ni pesa ngapi kununua uwanja?
Ehe.
Ndio unaona Apostle Peter Manyuru ameongozwa na Mungu akaonyeshwa uwanja hapo Donholm.
Aha.
Na alipoenda akanunua.
Kweli.
Unaona? Baada ya kununua akatengeneza madhabahu.
Aha.
Maandiko yanasema wakati Daudi alitengeneza madhabahu, baada ya kununua uwanja akatengeneza madhabahu. Sikia maandiko yanasemaje?
So David bought the threshing floor and the oxen and paid 50 shekels of silver of them. Verse 25, David built an altar to the Lord there and sacrifices burnt offerings and fellowship offerings. Then the Lord answered his prayer on behalf of the land, and the plague on Israel was stopped.
Ehe, unaona? David aligharimika, akatoa pesa, akanunua uwanja, akatoa pesa zingine, akanunua dume za kuchinja na akatolea Mungu sacrifice, akajenga madhabahu. Maandiko yanasema hapo ndio Mungu alisikia ombi la Daudi.
Unaona.
Alisikia ombi la Daudi, na akakomesha tauni.
La Daudi.
Inamaanishaje? Kuna maombi zingine hata ukiomba namna gani, hata uinue mikono juu, hata uinue miguu juu, Mungu ajibu. Unajua kuna watu wanainua mikono, Mungu ajibu.
Maana tayari Oh, kabisa.
Wanakaa sasa wanainua miguu Na bado ajibu.
Bado hajibu.
Lakini ukiinua madhabahu, ujenge Mungu madhabahu, na kuambia hiyo tauni itakoma leo. Kwa hivyo leo nataka leo uchukue hatua ya imani. Jiandae na dhabihu yako ya kuinua madhabahu. Sema Mungu, naenda kuinua hiyo madhabahu. Kama ulisikia ombi la Daudi baada ya kuinua madhabahu, hata mimi nakuja kuinua madhabahu.
Kweli.
Maana maandiko yanasemaje? Hebu sikia Deuteronomy chapter 12 verse 4 ili uelewe ya kwamba kuna wengine wanaenda wanasema, sikia Pastor John anasema baada niende Nairobi, si tu hapa jirani niokoe hiyo fare. Si hapa jirani nimesikia watu wakiiba.
Acha niende tu pale.
Anasema hapo karibu, Anaenda hapa anatoa sadaka, anafanya dedication, anainua madhabahu.
Hapo karibu. Nenda niinue madhabahu hapo.
We utajikaraga na mafuta yako mwenyewe.
Kina
Maana kuna madhabahu za nabii wa uongo. Na nabii wa uongo ni devil worshipper, ni mchawi. Lakini Yesu alisemaje? Matthew chapter 7 verse 15. Wamejivalia ngozi la kondoo, wamevaa tai, wameshika Biblia, wanavaa nguo za white, wameshika bendera, wamevaa sijui kacheni hapa wakaweka kamsalaba hapa.
Kumbe ni mbwa mwitu.
Kumbe ndani yao ni mbwa mwitu.
Mbwa mwitu.
Ukienda huko si madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya shetani. Na yule anaongoza ni nabii wa uongo, Na atakuingiza kwenye madhabahu maovu.
Nabii wa uongo. Kweli.
Inafaa ufanye nini? Hebu sikia Deuteronomy chapter 12 verse 4.
Chapter 12 verse 4, you must not worship the Lord your God in that way. Verse 5, but you are to seek a place the Lord your God will choose from among all your tribes to put his name there. To put his name there for his dwelling. To that place you must go.
Hapo umesikia Pastor John imesemaje?
Pastor Mungu anakuambia tafuta mahali nimetia jina langu pale. Mahali Madhabahu unapoinua ninashuka.
Ehe.
Mahali hapo dedicate maadui wanaangamia. Mahali amepachagua. Vile tu Daudi alijengea Mungu madhabahu. Mahali alimwambia nitafutie mahali. Pale baada ya kujenga madhabahu na kuweka sadaka pale. Biblia inasema ya kwamba nilitauni katika Israeli iliisha.
Wajua Mungu hakuambia Daudi enda tu mahali popote ujenge madhabahu. Alimwambia enda kwa kiwanja cha Arauna specifically, hapo ndio utanipata mimi. Unaona kuna mahali Mungu amemark akaweka jina lake akasema Mtu akienda hapo anapata kisima cha maji ya uhai.
Kweli. Ya uhai.
Lakini ukienda kwingine utapata visima zingine ziko na maji chafu na itakufanya umwe na tumbo. Uweze kusema Mungu wangu wewe wajua sababu. Wajua kuna wengi Wakristo wanalia.
Kweli kabisa, Pastor Mbugua.
Maana ameenda kwa madhabahu za nabii wa uongo, wakatoa sadaka, lakini bado shida zinaongezeka.
Unajua ni ukweli. Bado zinaongezeka tu, zinakuwa mingi zaidi. Maana unaenda pale Pastor Mbugua, vile umesikia kwamba nenda mimi nimeangamizwa na monitoring spirits ambayo ni kunguni. Wacha niende kwa jirani. Ukienda pale inakuwa sasa double, pamoja na mende juu yake.
Zinaongezeka.
Unasema kwamba kwani mimi kumeendaje? Biblia inasema kwamba wanavalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Maana tumeona ukombozi katika madhabahu. Dada mmoja alifunguliwa akasema kwamba alienda kwa nabii wa uongo bila kujua. Na akaekelea sadaka pale kwa niaba ya ndoa yake ili iweze kusimama. Lakini baada ya kwenda kwa hiyo madhabahu ya nabii wa uongo, vile aliekelea, vile alirudi. Sasa ngumi zilikuwa zile mbaya zaidi.
Sikia.
Sasa ni mateke, ni makofi, takataka zote. Maana kwa nini? Vile ulienda pale, ule shetani, ule ambaye Biblia inasema kwamba shetani anapotoka anarudi na wengine wangapi, Pastor Mbugua? 7.
7 wabaya zaidi.
Wale wabaya zaidi. Sasa ukienda pale watakuja wakiwa wote. Biblia inasema kwamba ameweka jina lake, enda mahali pale ambaye amechagua, ameweka jina lake pale. Mahali kuna ushuhuda, watu wanashuhudia. Baada ya kuinua madhabahu, watu wamepata kazi, watu wameenda ng'ambo, watu yani ushuhuda teletele.
Hebu sikia, hata ni vizuri nisomee msikilizaji, mtazamaji aelewe. Ukisoma Mathayo 7 mstari wa 15, Matthew chapter 7 verse 15 inasema jihadharini sana na manabii wa uongo. Huyu ni Yesu anasema, wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Unaona, mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hivyo ukienda kwa madhabahu ya nabii wa uongo, utatoka hapo una kilio.
Kweli Pastor
Kama huyo dada alienda kwa madhabahu ya nabii wa uongo, ndoa ikavunjika.
akaenda, Ikavunjika.
Unaona sasa?
Sasa inakuwa mbaya zaidi. Sasa kuja kwa hiyo madhabahu, kama huwezi fika katika madhabahu, tuko na paybill number. Maana wewe ushuhuda unapokuwa na imani ya asubuhi leo kwamba mimi nimechoka na maadui kunihangaisha, wamehangaisha familia, mimi nimechoka na mateso, kuna paybill number pale, tuma sadaka yako sasa hivi kuangamiza huyu adui ambayo ni 651447. Paybill number ni 651447. Account name ni JTM. Wale ambao wanataka kutuma sadaka kupitia M-Pesa ambayo ni 0701036690. 0701036690. Pastor Mbugua, na kuna msikilizaji ambaye anasema kwamba nataka kufika kanisani sasa hivi. Anataka kujua kanisa iko wapi. Maana naona tu leo lazima hawa maadui hawalali.
Wewe unataka kuja kanisani, nitakuelekeza vizuri. Unapofika jijini Nairobi, maana madhabahu iko mahali hapa jijini Nairobi, katika mahali kunaitwa Donholm ama Doni, na iko katika barabara ya Manyanja, Manyanja Road. Kwa hivyo ukifika jijini Nairobi CBD, enda hapo OTC stage, uliza matatu za kuenda ama basi za kuenda Kayole. Kuna Kani Sacco, kuna Tomo Sacco, kuna Forward Traveler Sacco zinaenda Kayole. Ukiingia hizo basi, zingine ziko complete, ni basi yote complete, zingine ziko na kichwa, driver ako kando, wasafiri wako kando. Na pia zile zinaitwa Forward Traveler Sacco za kwenda Kayole, hizo ukiziona habari utajua hii ni ya kwenda Kayole. Kwa nini? Iko kama pundamilia. Unaona pundamilia hata kwa msituni utajua ile ni pundamilia, maana iko na michoro ya black and white. Pundamilia inakuwa na michoro ya black and white. Lakini hizi basi za Forward Traveler Sacco zinaenda Kayole ziko na michoro ya green na yellow. Shika vizuri, ziko na michoro ya green na kila mahali, bodi yote michoro ya green yellow, green yellow. Alafu hapa kando imeandikwa Forward Travelers Sacco. Ukiingia hizo matatu ama hizo basi, waambie tu kwa Manyuru. Ukiwaambia tu kwa Manyuru, hey, wanajua hiyo stage. Sema tu kwa Manyuru, wanajua hiyo stage. Ama waambie wakushukie kwa stage ya Harambee Sacco. Hiyo stage ya Harambee Sacco ndio hapo madhabahu iko ya Jesus Teaching Ministry.
Ama waambie wakushukishie JTM ama Jesus Teaching Ministry stage, hapo watakushukishia hapo. Kwa hivyo pia hapa leo siku ya Sunday, hizo basi zinaitwa Forward Traveler Sacco, hizo ziko na rangi ya green na yellow, zimepanga laini hapa katika building. Hapa jijini Nairobi kuna building inaitwa Kahawa House, iko na ghorofa 7 na iko na rangi ya brown na iko karibu na stage ya Easy Coach, mahali watu wanachukua basi za Easy Coach. Iko karibu na hiyo ofisi. Ofisi ya Easy Coach Booking Office. Kwa hivyo ukifika hapo kwa hiyo office, Easy Coach Booking Office, usiingie kwa hiyo office, angalia tu hapo kando, utaona hiyo building Kahawa House. Angalia hapo chini, utaona hizo mabasi zimepanga laini hapo kwa barabara, zinakugojea. Hizo basi haziendi Kayole leo, zinachukua watu leo, zinawapeleka kanisani, madhabahu ya Jesus Teaching Ministry ndani kwa Manyuru, ndani ndani ndani, zinakupeleka kwa Manyuru ndani. Kwa hivyo leo harakisha, usichelewe, kuja leo, fika jijini Nairobi, enda kwa building inaitwa Kahawa House, iko karibu na Easy Coach Booking Office. Hapo basi zinakugojea za Forward Travelers zako, ziko na rangi ya green na yellow, zinakuchukua zinakupeleka kanisani ndani ndani ndani, mahali ambapo tuna dedicate maadui na pia tunainua madhabahu dhidi ya maadui zetu. Na wale ambao wako mbali ama wale wako tu karibu lakini wanaenda kazini hawezi kuja kanisani. Na pia kuna wale mke ameambiwa na bibi bwana yake akamwambia hakuna mahali unaenda leo. Leo usiende kanisani, nataka tufanye ibada leo kwa nyumba. Mwambie ni sawa boss. Wajua mume wako lazima umheshimu. Akikwambia usiende, mwambie sawa tu. Useme ishindwe, hapo useme ishindwe. Mwambie mume wangu vile umesema, wacha tu nitii.
Ni sawa.
Hiyo ndio Mungu anataka. Heshimu bwana yako ili ndoa yako ikae na amani. Usimwambie ishindwe, pepo chafu, nitaenda kanisa. Useme hivyo. Mwambie sitaenda. Wewe kaa tu kwa runinga utazame, hata saa hii anza kudedicate, anza kutuma dhabihu yako. Maana vile wale watakuja kanisani wabarikiwe, hata wewe uko mbali ukidedicate utabarikiwa sawa sawa.
Utabarikiwa, utabarikiwa.
Hata ukiinua madhabahu ukiwa mbali, sema Mungu, natuma dhabihu ya kuinua madhabahu. Wenzangu wakiinua madhabahu, hata mimi nitakuwa pamoja na wao. Chukua tu imani leo na utabarikiwa. Tuma dhabihu yako ya dedication. Sema Mungu, na dedicate maadui leo. Kupitia sacrifice ya dedication, tuma katika paybill number 651447, account name JTM. Sema Mungu, kuanzia leo shambulia maadui zangu wote.
Kweli.
Kila mara wamenitumia.